Mpaka sasa utakuwa unajiuliza maswali mengi sana kwamba je, kosa alilolifanya Idi Amin Nduli Dada, kosa alilolifanya Adolf Hitler, je, makosa hayo yanaweza kujirudia kwa Vladimir Putin? Hasa kosa alilolifanya Adolf Hitler la Septemba mosi mwaka 1939. Karibu sana siku ya leo katika historia, ni kurudishe nyuma kidogo tuweze kuyafahamu baadhi ya mambo ambayo inawezekana yatakupa majibu na historia nyingine nyingi zaidi kuhusiana na nini mustakabali wa mataifa mengi duniani na hasa taifa la Urusi na huyu Vladimir Putin. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku na makala mbalimbali, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Hii imekuwa ni kawaida sana wanasiasa kufanya makosa mengi sana wakiwa madarakani. Wanapofanya huwa hawana uwezo wa kuyapima ukubwa wake na madhara wanayokusudia kuyafanya. Ni pale wanapokuwa wanapokea lawama nyingi ndio wanajisumbua kuangalia jinsi gani wanaweza wakatatua na kuzuia kile walichoweza kufanya. Wangefanya hivi na wakafanya vile, ndio huwa ni wazo ambalo linachelewa wakati wake. Wanapokuwa wakiamua kufanya maamuzi yanayoongozwa na upofu na ulevi wa madaraka, huwa wanazungukwa na wapambe wanaosema kitu wanachokitaka kukisikia wao. Viongozi wengi wao kuwa na maamuzi ya mwisho, wakati mwingine inawanyima ile busara ya kuwa mawazo yao sio kila wakati huwa ndio ya kutekelezwa na yakaja na jibu lililokusudiwa na jibu lenye faida. Sasa Rais wa Urusi Vladimir Putin anataka kufanya kosa litakalompa umaarufu mbovu kama ule aliyokuwa nao Adolf Hitler mwaka 1939. Putin anataka kufanya kosa kama lile alilolifanya Idi Amin Nduli Dada mwaka 1978 kwa kuivamia sehemu ya mkoa wa Kagera, Tanzania. Kipigo alichokipata kilimpoteza kabisa miongoni mwa viongozi wa mataifa waliostahili heshima. Kila walipokatiza ni huyu Vladimir Putin. Ameiangalia Ukraine katika udogo wake sana na kuilinganisha na Russia, hivyo anaamini kwamba anaweza kufanya lolote na dunia ya sasa ikatulia tu na kumtizama kile anachokifanya. Kitu ambacho kitampata, wanaharakati wengi wanasema itakuwa ni fedhea kama ile iliyomkuta Hitler ambaye aliishia kujinyonga baada ya vita kumalizika akiwa ameshindwa vibaya. Anatakiwa kukumbushwa kuwa Zelensky licha ya kuwa rais wa Ukraine, taifa huru lenye maamuzi huru kama ilivyo Russia, pia ni Myahudi. Kwa asili ya Wayahudi huwa ni watu wenye mtandao mkubwa sana, mtandao ulio hai na makini siku zote. Wayahudi bana wanajua popote walipo, na mwanasiasa ambaye hata kama upande wa mama yake ndio Wayahudi huwa wanamchukulia kama ni mtoto wao. Wayahudi wanalinda ushawishi walionao duniani kote, na ni rahisi sana kwao kumpachika jina la antisemitic yoyote yule anayekwenda kinyume na falsafa zao ama kuwakejeli. Sasa sembuse maamuzi ya Vladimir Putin kuvamia nchi huru ya Ukraine inayoongozwa na Myahudi mwenzao. Watu wengi wamesema Putin anakosa washauri wenye kutazama mbali zaidi, wenye ushawishi na dunia hii. Atumie busara sana, kwani anachofikiria dhidi ya Ukraine kinaweza kumpoteza kabisa na yale yote aliyokwisha kuyafanya tangu mwaka 1999 alipoanza kuiongoza Russia yanaweza yakafunikwa na huu ujinga ambao unawazwa kwa sauti ya juu sana. Ulimwengu wa mwaka 1939 wakati Adolf Hitler akivamia Austria sio huu wa mwaka 2022. Zimetungwa sheria nyingi sana za kimataifa ambazo zinalinda uhuru wa kila taifa. Wamezaliwa wanasiasa wenye maarifa mazito ya kuongoza. Sayansi haijabaki nyuma, zimeundwa silaha za hatari zenye kuweza kuangamiza kila kilichopo juu ya uso wa dunia ndani ya saa chache tu. Vladimir Putin anaumizwa sana na ushawishi wa Marekani kwa jirani yake wa karibu, lakini nguvu nyingi hutumiwa na mwenye maarifa madogo ya uongozi. Hilo ndilo funzo la leo kuhusiana na Vladimir Putin, kwamba nini kinaweza kikatokea, kwamba nini madhara yanayoweza yakatokea, lakini pia mpaka sasa imebaki ni ngoma draw. Inawezekana Vladimir Putin Akarudia kosa alilolifanya Adolf Hitler na baadaye ikapelekea kupoteza nguvu kabisa na ushawishi duniani. Sasa kwa Vladimir Putin imekaaje? Wewe inawezekana unafuatilia siasa, unajua nini hasa kuhusiana na huyu mwamba Vladimir Putin? Tafadhali share nami hapo chini katika comment, niambie kitu chochote kile na mimi nitaungana na wewe, tutazungumza kiundani zaidi. Lakini pia watu wengine ambao tupo nao sambamba hapa hapa, wengi wataungana na wewe ambacho umecomment, wata reply kwa chini yake. Karibu sana, ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.